Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Magidu Kassim Misodi na baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamewataka wasichana wa kijiji hicho wawe makini na wafanyakazi wa kigeni wanaofanya kazi katika miradi ya maendeleo inayopita katika kijiji hicho ili wasijutie kama wataamua kuingia katika ushawishi wa kimapenzi na wageni hao. Misodi amesema kwa sasa kuna changamoto kubwa ya magonjwa ikiwemo ukimwi, hivyo wameelekeza elimu kwa wanakijiji wake nyumba kwa nyumba pamoja na kupitia mikutano mbalimbali ya kijiji ili kuondokana na changamoto zitakazojitokeza.
Kuna janga hili la ukimwi, lakini elimu inatolewa hatua mbalimbali kupitia ngazi ya mikutano na kupitia nyumba hadi nyumba, zote zinatolewa.
Wakazi hao wamewataka wasichana kutulia kwenye ndoa zao kwa kuwa wakiingia katika uhusiano na raia hao wa kigeni wanaweza kutelekezwa.
Naomba wadada wenzangu tujiepushe, maana hawa wanakuja wanazaa tu, wanakuachia mtoto, unapata tabu na mtoto.
Na kwanza tunamshukuru Rais Magufuli kwa kuletea miradi katika sehemu kijiji chetu. Bahati nzuri tumewapokea hiyo ni Waturuki, tumewapokea kwa maana waliitisha mikutano ya kijiji, wakaja kujieleza hapa pamoja na Wachina na walikuja wamekuja kujieleza jinsi miradi hapa. Lakini kitu kimoja wamesema, jamani, sisi tumekuja, lakini watu kuja Waturuki hao kwa mabinti zenu muangalie, watakuja kumharibieni, ila mwe na akili wafunzeni watoto zenu, sawa.
Kwa kweli inategemea na akili za mtu, na kama matangazo mengi hata kwenye redio wanatoa taarifa kwamba tusishare yani na watu, kwa sababu wale watu ni wakuja na kuondoka. Kwa hiyo sidhani kama mtu utaweka relationship na wao itakuwa ina benefit, hapana. Mwisho wa siku utaachiwa mtoto ambaye hana baba. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu ama wasichana wenzangu waachane na masuala hayo. Kama mtu ana mtu wake wa kawaida aendelee naye, lakini asijihusishe na mahusiano na hao wa China sijui Waturuki, wasiwe nao.
Hasara zitakazokuja kutokea baadaye, kwa sababu faida tutakayoipata ya watoto wa Kichina tutakuja kuiona baadaye. Inawezekana kwamba wanakuwa washaondoka na hasara nyingi zitakuja kutokea, maathiriko ya malazi yatatokea baadaye, au wengine washaondoka. Kwa hiyo yote yanategemea kwamba ni jinsi gani kwamba na wewe mwenyewe akili, ndio nasema akili kichwani kwako, sababu hauwezi kuligundua swala kwa haraka haraka bila kutokea baadaye.
Naye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mizunguni Ramadhani Mbega amesema kama viongozi wameshafanya kazi ya kutoa elimu ya kutosha, kama chochote kitatokea ni mapenzi ya wakazi hao na raia hao wa kigeni.
Tulikaa sana mikutano na kuweza kuwaongelea juu ya huu ugeni ambao unaokuja hususani kwa mbegu ya Kichina au Kituruki. Tunawaambia wananchi wetu ili mradi kuweza ili swala la kuweza kuepukana nalo, na hili tunalihofia sana, sijui mbele, kwa sababu sisi wahamasishaji kama viongozi, lakini hatujui ya mbele huko kama dada zetu wanawezekana wakawabeba hawa, wakiwabeba Wachina tunaweza tukapata mbegu hizo za Kichina.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.